Na wewe hii stori yangu yenye ilinipata. Siku yangu ama mara yangu ya kwanza kufanya kazi na Waarabu ilikuwa ngumu sana kwa sababu mambo ilikuwa tofauti vile nilikuwa nafikiria. Cha kwanza kabisa, wacha hata tusiongee mambo ya lugha, kwa sababu wakati unakuja kutoka mahali unatoka, ulikuwa unajua hutaelewa lugha. Yaani kuna mambo ambayo nilipatana nayo. Yaani na siku ya pili nikasema hii kazi sifanyi. Hii kazi sifanyi. Sijakosewa na mtu. Lakini kuangalia, kuona, kuona tu na husikii, kuona tu. Nikasema hii kazi, hii hapana, hii kazi sifanyi. So guys, ilikuwa hivi. Yule boss wangu akanichukua pale airport. Boss wa kiume. Na tukaenda, ile Kiingereza kidogo ya kwangu nilikuwa nimesoma, ndio nilikuwa natumia kwa hiyo mwanaume. Sasa kufika pale, mimi nimebeba kabagi yangu. Kufika pale kwa ile nyumba, ni nyumba ambazo ni za kifahari. Ni nyumba ukiambiwa ingilia hapa, uende uende hutaweza kurudi. Ujue nilikuwa nimeingilia hapa. So, yule mwanaume wakati tulifika naye kwa gate. Kwa gate pale, nikakutana na kasichana kadogo, hata nilikuwa na umri kubwa kumuliko. Kadogo, kasmart, kanaonekana ni kazuri, ukikaita madam unasikia, huyu ni madam wangu. We, sasa kufika pale kwa gate, huyu ni mzee, huyu ni mimi. Nimeenda nimemfuata hivi. Akafinya kengele, ikafunguliwa. Tukaingia. Hapa hapa nimesimama hapa. Sijui wakaongea vile waliongea na bibi yake. Na mimi niko hapa. Baba akaenda. Huyu mwanamke akaniambia kuja. Hivi hivi sasa. Ni mwalimu lakini hajui Kiingereza. Akaniambia hivi. Sasa nikamvua, niko nyuma ya bibi. Tukaenda tukaenda sasa nyumba tunaenda hivi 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 tunaenda hivi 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 hivi. Tukafika kwa nyumba. Akaniambia hii ndio rumu yako. Na mimi nikaangalia nikaangalia nikaona ni nyumba, ni rumu mzuri kubwa lakini iko na vitu zingine hapo. Alafu kabagi kangu nikakaweka hapa. Akaenda hapo ndani akanikaletea kikaratasi kimetoshana hivi. Akaniambia hizi ni nguo zako. Nikachukua. Sijakula kitu. Nikachukua. Akaniambia sasa hii ni bathroom. Ingia hapa uvae hizi. Unajua saa hiyo mimi niko innocent. Mimi niko innocent. Sijui chochote, sijui wanavaa aje, sijui nini, sijui. Sasa nikaenda pale kwa bathroom, kabagi kangu nimeweka hapa na nilikuwa na kasimu kangu. Unajua ukitoka always ulikuwa unasikia kuna vile mambo na simu inaleta shida huko. Sasa nikienda bathroom, kasimu kangu nikaweka wapi? Hapa. Nikaenda kumaliza kuoga, nikapewa ile nguo. Nguo nilivaa, nikaona, nikafikiria na mawazo yangu, kwani amekosea? Akanipea nguo ya nani hii? Yaani kiguo kinakaa hivi. Kiguo huwezi ukatembea, lazima uchukue. Ai, ai, ai. Sasa hapo ndipo nikaona maisha imegeuka. Sasa mimi na tunguo twangu na kasimu kangu, kwa sababu hii nguo hata haina mfuko. Nikakakuja hivi. Sasa ninaenda kutoka kwa, yaani na kitu kama hii. Surely, kitu kama hii. Hujawahi funga kitu kama hii na umekipata pale. Sasa hata ni kikubwa. Hujui kama ni kitambaa, hujui kama ni nini, ni kitu umeona kama kisuka. Kwa hivyo mimi sikujifunga hapa. Acha nimuonyeshe. Mkenya amewasili. Ile kikitu nilichukua nikafanya hivi. Kwa sababu hii nguo ni kubwa. Ha!
Kajifanya ni safety belt yangu sitaki. So mimi nikitoka pale na tunguo twangu nimeshika ile tule tuchafu, akazichukua hizo nguo. Sasa nikasikia roho ina ameenda na simu. Jesus Christ. Akachukua nguo akaingia nazo mahali wao wanalala. Kuingia kwa room yangu sikupata bag. Oh my God, kwani ni maisha gani? Sasa nikasikia kichwa yangu imeanza kuchemka. Oh my God. Sasa akaniambia tala, tali. Akaniambia tali. Mimi nikatali. Sasa nikuteremka, nikuteremka. Tukaenda mpaka kitchen. Iko very smart. Na ni kadogo kazuri be ka smart. Ananiuliza unataka nini? Sign, sign. Bwana ndiye alikuja. Ananiuliza unataka nini? Imagine sasa hapa ndio mambo ilikuwa. Bwana amekuja kwa sababu sielewi vile anasema. Nilikuwa naona sasa unashindwa utasema unakula nini? Hujui ni nini iko, hujui wanapikanga nini. Bwana wakati alikuja, Bwana anaelewa Kiingereza. Bwana alikuwa shuruta. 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 I mean policeman. Bwana akakuja. Sasa wakati naambia Bwana ananitolea chakula, mimi niangalie ni nini hii. Sasa ni ile vitu zilikuwa zinakaa hivi. Minyongoro, unaona kama ni spaghetti. Lakini zimepikwa, zimewekwa mavitu, zimechanganywa, zimewekwa, sasa nashindwa nionje, nisiseme nitakula alafu nikose kukula. Nikienda kuuliza Bwana sasa ni kama kupiga story. Namuuliza hakuna chakula ingine. Sasa nilikuwa nauliza githeri. Sasa ni kama kuna ka communication mimi na Bwana. Mwanamke alikuja katikati yangu hapa na bwana yake hapa, akaingia hapo katikati. Yaani ni kama ananisinga nisiangalie bwana yake. Yaani hiyo ndio kitu sasa ilinifanya niseme hii nyumba sikai na hii nyumba sifanyi. Yaani ikakuwa ukitembea mwanamke ako hapa. Yaani ni kama anataka kukufunga na kitambaa, yani uende hivi. Ukiangalia yani kila kitu, ukikaa kama unaangalia bwana anakuja na bwana tuseme akikuja ku translate hii kitu yangu na mwanamke tuelewane, si ako hapa, anakuja anakaa hapa katikati, nisiangalie bwana yake. Sasa mimi nikajiuliza, what kind of life is this? Sasa nikaanza kusema mimi niko na bwana yangu mzuri niliacha. Sasa ananifunga macho na huyu nisione haka kamutu. Sasa hii ni life gani? Tukienda mahali, yani alikuwa anaenda, bwana akiongoza, anataka hata kama bwana akitoka, hata tunatoka hivi. Yeye anavaa viatu hapa. Yani nimsimame hapo nimngoje mpaka akuje akue mtu wa pili ili mimi nifuate bwana yake. Hiyo ndio maisha ilikuwa. Sasa nikasema mimi hii life sijaikaa, na hii life nikikaa kwa miaka 2 I'm finish. So lazima nikuwe na plan B. Na plan B yangu ilikuwa hapo ndipo nilikemboi. Na kukemboi kwangu nilitoka hiyo nyumba. Nilikuwa hiyo nyumba nilikaa miezi 6 nikifanya the way nijue nitatorokea wapi, nitaenda wapi. Yaani kulikuwa na mambo mingi guys. Kulikuwa na mambo mingi kwa sababu ulikuwa wakitoka wanakufungia kwa nyumba. Na ujue huna simu. Kumbe hii nyumba ilikuwa ya kukodisha. Chini kulikuwa na dada yake. Ameolewa hapo na yeye alikuwa juu, na huyu dada yake ako na Mkenya wa Mkenya wa wapi? Alikuwa Mkenya wa Thika. Yeye Mkenya anajua kuna Mkenya alikuja, lakini mimi sijui. Kwa hivyo Mkenya alikuwa amekaa amechanuka.
Yeye anajua wakitoka, mimi hata sikuwa najua mtu akitoka, unakuta hakuna watu. Na hata hutajua kwa sababu hujui kama wako juu ama wako chini, yani kumenyamaza. Yani unakaa kama mwizi. Huyu mwanamke, huyu Mkenya wa Thika, wa Kikuyu ni hatari. Huyu Mkenya wa Thika, na nampongeza sana although tulipoteleana. Huyu Mkenya wakati anajua wametoka, ndiye alikuwa anakuja hapa kwa chini ya mlango yetu chini hapa, anaitana hapa chini. Anaina Mary, Mary, na mimi nikateremka. Akaniambia, Mary, mimi naitwa Emma. Sasa nilikuwa najua huyu ni nani anaanza kuniita. Naitwa Emma, mimi nafanya kazi boss wako. Sasa akaanza kuniambia. Kai nikamwambia mimi ninafungiwa yangu. Ninajua unafungiwa usitoke kwa sababu mimi niko na simu na yako. Akanipa story. Kumbe alikuwa anajua kila kitu. Sasa nikamuuliza ile kiherehere ya Wakenya. Sasa unaona umekaa muda gani? Tukaanza kuongea kuongea. Na yeye anaenda kama. Sasa nikamwambia mimi hata tangu nikuje sijaiambia mama yangu nimefika. Hata wanashindwa hata sijui. Akaniambia shika simu, akarushia simu hapa chini. Akaniambia shika, chukua hiyo simu uongee na familia yako alafu unirudishie. Guess what guys, ile simu. Part 2 nitamwambia hiyo simu ilikuwa na nini. Oh, afadhali singeichukua.